Mfinanga Mfinawis. Na siku ya leo tuko na mwanadada Devotha Joseph. Kwa namna moja au nyingine amekuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini vile vile amekuwa ni kiongozi wa sifa na kuabudu katika kanisa la Reality of Christ.
Christ.
Yeah, yuko pale, yani amejitosheleza pale. Yeah. Story kubwa mjini, it's all about Mungu wa pekee. Yeah.
Mungu pekee wanipenda, Mungu pekee wanibariki, sitapungukiwa kitu nikiwa nawe.
Hiyo ndio story kubwa mjini ambayo of course ina trend na kila unapopita. Leo asubuhi nilikuwa najaribu kupita pita kwenye baadhi ya page kama page ya Nyota, page ya Gospel to All Nation ya ndugu yetu Cuthbert, lakini page ya Chomoza, page ya almost kuna ile page inaitwa Gospel Updates by the way, zote zinazungumza habari ya Mungu wa pekee. Ilikuwaje mpaka tukapata wimbo wa Mungu wa pekee? Na personally sijawahi kukuona ukifanya nyimbo za single artist, lakini tunakuona sasa unakuja sasa kama Devotha Joseph. Ilikuwaje?
Mungu wa pekee, pekee ni neno fulani la Kiswahili ambalo ni naweza nikasema kidogo lime kama jepesi, lakini kwa Kiingereza naweza nikasema ni kama uniqueness.
Yeah, okay.
Yes. Kwa tunapomsema Mungu wa pekee ni kama Mungu wa yani uniqueness of God.
Okay.
Yes.
Uniqueness of God.
Uniqueness of God. Mungu pekee.
Yeah.
Yani pekee, uniqueness. Maanake kuna namna anajisimamia, kuna namna anajitosheleza. Kuna namna ukisema kuna sabuni moja pekee, maanake hakuna nyingine. Au utaposema labda kuna mti mmoja pekee, ni huo huo.
Mmoja.
Yes.
Okay.
Yani pekee maanake hakuna mbadala.
Hakuna mbadala.
Yes.
Hakuna replacement.
There is no replacement.
Umetisha sana. Okay, nini hasa I know kwenye list ya kwako personal uko na nyimbo nyingi sana. Kwa nini ilikuwa utupe nyimbo hii ya Mungu wa pekee, lakini vivyo ukitupa hata mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine uliweza kuipata hii nyimbo ya Mungu wa pekee, itakuwa vizuri zaidi.
Kwa sababu ya upekee wake kwenye maisha yangu. Yes. Ya, kuna times ambazo nilitegemea labda baba angesimama, lakini baba hakuwepo. Nilitegemea labda mama angesimama, hakuwepo katika makuzi yangu. Kuna wakati unategemea labda pasta labda angesimama, lakini hayupo. Kuna wakati unasema labda mimi mwenyewe nitasimama, lakini hata wewe hujitoshelezi. Kwa kuna viunzi sikuweza kuruka mimi, ila Mungu alinifanya niruke.
Okay.
Kuna vita nisingeweza kuvishinda, ila Mungu alifanya vishinda.
Yeah.
Kuna upendo nisingeweza kuupata, ila Mungu alinipa. Kuna faraja nisingeweza kuipata, ila Mungu alileta. Kuna baraka nisingeweza kuzipokea kwenye maisha yangu, ila Mungu alileta. So it's God pekee.
Ambaye anaweza akasimama na wewe.
Yeah, ndio maana ukiangalia kuna ile verse nimeandika, what type of God who answers all my prayers when I'm in need, he's always there. His name is Jesus.
Bring it back again. Uh-huh.
What type of God who answers all of my prayers.
My prayers.
Yes.
Ni aina gani ya Mungu ambaye anaweza akajibu wa aina yote?
Akajibu maombi yangu yote. Yaani maombi yangu yote, hata kama ni maombi hayo majibu yake yakawa ni ndio, yes, ndio, yes, ndio, yes, ndio, yes. But he answers all of my prayers. His name is Jesus. Yeah, meaning kunaweza kukawa kuna miungu mingine yoyote. Na yote pia inaweza ikajibu. Lakini Yesu tu atawatofautisha na wale wote. Kuna verse nyingine nimesema, when I think about his love, unconditional love, I'm so grateful. When I think about his love, manake ninamchukua Yesu nikijipeleka mimi na udhaifu wangu. Yesu akinitazama anaona udhaifu wangu mimi ni bora kuliko yeye.
Wow.
Anaamua kutoka kwenye enzi, anakuja anakufa kwa ajili yangu.
Wow.
Yes, nikiangalia miungu mingine yenyewe inahitaji kafara ili ipate nguvu.
Of course.
Yes, inahitaji mimi ndio nipeleke kafara.
Kafara.
Yes, ili yenyewe ndio ipate nguvu ya kufanya jambo fulani.
Ah.
Lakini Yesu alijihitaji yeye mwenyewe ajitoe kafara yeye mwenyewe kwa ajili yangu.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Yani sio tu mimi, yani alijitoa yeye ili mimi ndo nipate nguvu.
Okay.
Sio miungu, sisi tunaipelekea miungu ili miungu ipate nguvu. Yeye Yesu alijitoa ili mimi ndo nipate nguvu.
Ah. Upate nguvu. Wow.
Imekaa vizuri sana, imekaa vizuri sana na mimi nimeikubali.